Kila ndoa kuna mahali huanza. Ya rafiki yangu ilianza wakati wa corona. Kama mnaweza kumbuka hiyo wakati ilikuwaga kama ni kwa gari, every seat lazima ungeketi peke yako. Juu ilikuwaga keep distance. So haungepata mko wawili. Kila mtu ako kivyake, yani keep distance. So rafiki yangu alikuwa anaenda kazi asubuhi na akaingia mat. Umesikia kila mat lazima kila seat ukuwe umeketi peke yako. 'Cause kuna zile seats za watu wawili wawili. So hizo seats za watu wawili wawili kila mtu aketi peke yake peke yake. Wacha nikwambie. Aya, rafiki yangu akaingia mat. Hapo ndio sasa unasikiaga kuvunja sheria. Akapata kila seat iko na kila mtu moja moja. Okay, akaamua wacha tu asimame. 'Cause aliona amechelewa na hakutaka kushuka. Na venye tu aliingia gari kasonga. So akaona wacha tu nisimame. Si hata kusimama bado niko tu peke yangu, sijaketi na mtu. We? Na ilikuwaga wakati kwa barabara ukipata karao wako, hao mapolisi wa traffic wako wa kuangalia kama gari imetimisha sheria. So venye tu gari imesonga tu hivyo, wacha tu karao asimamishe gari. Hey! Rafiki yangu unajua kenye alifanya? Aliketi hiyo kiti ilikuwa tu hapo karibu na yeye. Na hapo kwa hiyo seat ilikuwa ni jamaa ako hapo. Wacha nikwambie, unajua huyu rafiki yangu ni kama kind of ka comedy, ni kama comedian hivi, kanajuaga I think kanajuaga kuka sijui hao ndio tunaitaga content creator ama ni aje. Juu imagine huyo rafiki yangu venye aliketi hapa kwa huyu jamaa. Akaanza kumwambia kwa nini maji unasema sikukuchemsha vizuri, Na maji nimekupelekea vizuri kwa bafu, maji ilikuwa moto, na wewe unakuja hapo na unaanza kunifuria ati maji ati ikuwa imechemka. Juu unajua sasa wakati umeataki jamaa, jamaa si ameketi peke yake. Ameona tu mtu amekaa pa. Si lazima angestuka na haongei. So ndio huyu polisi aone hawa watu ni kama wametoka kama wamefurania kwa nyumba. Aliona tu atumie hiyo ati amwambie wacha kuninyamazia, wacha kunifuria. Maji unasema sikukuchemsha vizuri nikakuwekea kwa bafu vizuri. Nini sasa? Nini? Wacha tu tutaenda kuongelea hiyo mambo jioni. Wacha tu tuende vizuri kiamani. Wacha, polisi sasa si anasoga tu kwa hiyo kiti. Akiangalia watu wenye wamekaa. Wakati alikaribia hapo, si aliona hawa, huu ni bibi na bwana. Aliona ni bibi na bwana wanaongea ya nyumba. Na sasa kama alitoka kwa nyumba pamoja, polisi alikuwa anasema hivyo. Kama alitoka kwa nyumba pamoja na walilala pamoja, hata kwa gari si wakae tu. Si ni couples, si wakae tu. Yeah? Na hapo sasa wakati polisi ameshuka, si dem sasa amekaa hapa, dem kameweza kukaa kakotuza zile hivi. Kameanza kunyamaza. Jamaa naye akaanza, unanyamaza nini? Ongea, ongea. Unanyamaza nini? Si wewe ndio ulikuwa unalipuka lipuka, nimekuokolea, nimekuokolea. Sasa venye unasema ati mimi na wewe ni bibi na bwana, saa hii kieleweke. Saa hii hebu nisaidie na namba. Saa hii ndio hebu nisaidie na namba. Na hapo hapo ndio dem alipata bwana. Na huo jamaa akapata bibi. Juu sasa jamaa alikuwa anamwambia je, mimi siwezi kukuokolea hivyo na uniwache hivi. Si umesema sisi ni couples, lazima hii kitu ikuwe lile. Na watu wengine si wanakuanga. Watu wengine wanaolewagwa. Funny funny. Can you imagine sasa kama hiyo ndoa ikaivana hivyo na ikaivana mpaka wale wako pamoja. Kai, ndoa zingine zinaivananga.